Sana. Tunachohangaikia kwa sasa ni heshima na haki yenu. Sawa sawa? Sawa. Sisi huko kwetu tunalipwa mishahara sisi mkiona tunakuja hapa. Mkakataa kusema ukweli, sisi tunaondoka tunaendelea na maviyoyozi yetu huko ofisini. Lakini hiyo sio kazi Rais Magufuli aliyotutuma. Umenielewa? Amesema tuhangaike na shida. Mna shida au hamna, tuondoke. Sasa shida ni nini?
Hatujapewa mkataba na mshahara ni mdogo,
Hamjapewa mkataba. Mnalipwa shilingi ngapi?
4,650.
4600. Kwa hiyo kwa mwezi mnalipwa laki na ishirini na laki na
Tunalipwa kila Ijumaa, kila wiki.
kila wiki.
Kila Ijumaa tunachukua hela yetu.
Habari yako bana.
Nzuri kabisa.
Jana mmeuza kahawa kiasi gani pale mnadani?
Gunia 64 tu.
Gunia?
64.
Gunia 64 ni kwa gunia ni la kilo ngapi?
Kilo na nani 60, lakini bei kwa 50.
Bei kwa 50, ongea basi vitu vinaeleweka mzee.
Gunia ni kilo 60.
Ndio.
Lakini bei inayotajwa mnadani inauzwa kwa kilo 50.
Kwa jumla uliuza kilo ngapi?
Kwa hiyo jumla ya kilo zile ilikuwa
Sasa kama gunia ni kilo 60 na inatajwa mnadani ni 50, kwa nini msiweke kilo 50 kwenye hiyo gunia?
ni standard za kwa Tanzania.
Kwa hiyo mliuza shilingi ngapi siku nyie wazungu? Sisi standard zetu za Tanzania.
Kwa, yani ni kitu ambayo imekubalika kwa Afrika Mashariki kwamba peki, yani uwekaji kwenye gunia iwe kilo 60, lakini kwa bei zinazotamkwa ni kwa kilo 50 50.
Kwamba
Kwa hiyo jana tumeuza,
okay. Tumekubaliana East Africa, tulifanya mkutano lini kukubaliana hilo?
ni kitu ambacho kimerithiwa kutoka masoko ya
Kwa hiyo mmeuza jana gunia ngapi? Mmeuza kilo ngapi?
kilo 3,879 na wanaku 879 yeah.
3000 processed. Mmeuza kwa shilingi ngapi?
Bei iliyokuwepo jana ni dola 150 kwa kila kilo 50.
Kwa hiyo mkauza kwa jumla ya shilingi ngapi?
Bado haijakuwa confirm.
Piga mahesabu mzee. Wewe si mtu wa mahesabu? Yaani mpaka by this time hujui ni shilingi ngapi? Yache hiyo. Yache nayo. Kwa hiyo Trevor alikuwa hapa Jumatatu, si ndio bwana?
Ndio, aliondoka asubuhi Jumanne.
Aliondoka asubuhi. Hizo kahawa mmeuza kwa jina la kampuni gani? Lema. Nani mzee nani?
Mkia, yeah.
Mkia.
Imeuzwa kwa jina la Kuza.
Kuza inalima kahawa hapa.
Hilo jina ndio lilipeleka kama hii statement ilivyo.
Kuza inalima kahawa hapa.
Hapana.
Nyewe wananchi, Kuza inalima kahawa hapa? Kuza inalima kahawa.
Hapana.
Mbona mmepeleka jina lingine sasa? Nani amekupa maelekezo haya?
Sio mimi nimetoa instruction hii.
Ni nani?
Kampuni Trevor.
Ametoa instruction kwamba
Kuza ndio wauze kahawa hiyo.
wauze kahawa kwenye bodi ya kahawa.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Kuza ina mkataba na nini?
Hapana.
Kuza ina mkataba na wewe TRA. Kampuni inayolipa kodi kule ni Kuza?
Hapa kwetu inayolipa ni Tudle.
Ni Tudle.
No.
Si ndio? Sasa mbona mmeuza na Kuza? Na wewe ukapewa maelekezo, uliandikiwa maelekezo?
Mimi ni nani tu nimeenda kama mtazamaji. Lakini
Utatulia tu mzee. Yaani sikia kwa mzee, yaani resi itaisha.
ndio.
Sasa hivi mtazamaji wa nini? Ule ni mpira au mauzo?
Mimi ni mtu ambaye anashughulikia ubora wa kahawa. Quality control.
Na kahawa yako ikawa bora mpaka ikauzwa na kampuni nyingine ambayo haijailima, si ndio?
Like hiyo management ndio iliamua hivyo.
Management ya Trevor, si ndio?
Yes.
Wakati wewe ndio ulipewa kusimamia shamba na mkuu wa mkoa, unakumbuka?
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Wewe ulipewa kusimamia shamba wewe na nani?
Na mkuu wa mkoa.
Alielekezaje?
Nisimamie shamba, wafanyakazi waendelee kulipwa na kazi zote ziendelee shambani kama kawaida.
Hao wafanyakazi toka siku hiyo amekwambia kuhusu mkataba kuna kitu kimebadilika?
Hakijabalika kitu kwa sababu
Kirahisi tu. Sema ndio, hapana. Hiyo bla bla zingine mtaziweka huko kwa wao mabosi wenu. Kuna kitu kimebadilika toka maelekezo ya mkuu wa mkoa yatoke hapa?
hapana.
Hapana, si ndio? Kampuni ya Tudli ndio kampuni inayozalisha. Ndio kampuni inayozalisha kahawa hapa shambani. Ndani ya eka 2054.
Kwenye shamba la Kibo na Kikafu. Lakini kampuni hii baada ya kuzalisha siku zote imekuwa ikisema haipati faida yoyote. Wanajiendesha kwa hasara. Kwa hiyo walikuwa serikalini wanapaswa kulipa corporate tax, kodi inayotokana na faida. Lakini baada ya kupata fedha wao wamelima, wanamaliza zile kahawa wanaenda kuuza kwa jina la kampuni nyingine. Kwa hiyo mahesabu ya ile kampuni ya Tudli siku zote yataonekana ni zero kwa sababu hayafanyi. Kumbe faida wakishamaliza kulima hapa, ninyi mkitoa jasho na kutaabika, wanachukua hizo fedha, wanachukua hizo kahawa, wanaenda kwenye kampuni nyingine ya kuza. Kampuni ya Kuza ilimi kahawa hapa Hai. Kampuni ya Kuza haina shughuli yoyote ya kahawa mkoa wa Kilimanjaro. Kampuni ya Kuza haihusiki kwa namna yoyote na uuzaji wa kahawa zozote ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Lakini wao ndio wanakwenda kuwatumia ili fedha zao kutoka kwenye bodi ya kahawa zipite kule kwenye kampuni ya Kuza. Wanaendelea kuhalalisha ukwepaji wa kodi, wanaendelea kuhalalisha dhuluma kwa service levy za halmashauri. Alafu nataka nije hapa mnaniambia jaribu kuongea na wawekezaji mezani. Mwekezaji gani asiyelipa kodi? Mwekezaji gani anayetesa wananchi hao wa kawaida hawashindwe kulipa mishahara yao? Mwekezaji gani? Tofauti yako na mhalifu ni nini? Miaka 7 manager wa TRA unaambiwa Tudli inapata hasara, Tudli inapata hasara. Kumbe hasara yenyewe ni pesa zikishapatikana na kahawa wanaziingiza kwenye kampuni nyingine. Mkuu wa mkoa anatoa maelekezo, mnashindwa kuyatekeleza. Mnakaa hapa kuwa kwamba ninyi ni mawakala wa watu wanaotunyonya na wavibaraka wa wanyonyaji. Ametutuma kuhakikisha tunalinda heshima yenu na tutalinda kuanzia sasa.
Ndio.
Kwa hiyo nimefunga shughuli zote ndani ya kiwanda hiki. Na ndani ya siku 7, sikilizeni.
Ndio.
Ndani ya siku nataka clearly nione kodi ya serikali zote, service levy za kilo zote zimelipwa.
7.
Wamechukua kilo 77,000 hapa, wameenda kuziprocess zikabaki kilo 62,000, wameuza kilo 21,000, zimebaki 41, wameuza kwa dola 69,000. Msijifanye hatujui. Zimebaki 41,000. Na TCB kuna watu wanawasaidia kufanya hiyo biashara ya kinyang'anyi. Hiyo sio siri. Taasisi tuliyoiamini, taasisi ya serikali inafanya mambo ya ovyo. Alafu nije niwatukuze kwa sababu ya rangi zao.
Never.
Hamtaendelea na shughuli kuanzia sasa. Na wewe kuanzia sasa hivi, na wewe mko chini ya ulinzi wa kamati. Waende wakatuambie pesa za umma zimekwenda wapi? Kwa nini mnaisaidia serikali kupoteza mapato? Nchi wetu wanapata hasara. Tuna madeni yetu hayalipwi. Ninyi wenyewe mnakaa hapa mnavaa ndala, mnaenda kwenye mikahawa, mnachomwa na miba, mnapata tabu. Alafu mwisho wa mwezi, mwisho wa wiki mnapewa 27,000. Kwa raha gani? Kwa raha ipi?
Kuna raha kabisa.
Leo ni Juma ngapi?
Jumaa.
Leo ni Ijumaa. Niwaambie, usidi uko wapi? Kabla mimi niko radhi kukuacha hapa. Kabla ya watu kuondoka, hakikisha haibaki hata 100 ambayo hawajalipwa hao haki yao.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.